Hello, my good fans, my good people, wherever you are. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. May God bless you. May God help you in anything you are doing. So, my people, welcome back to Nelly TV Updates. Subscribe to Nelly TV channel and then you like my video, you comment to my video, and then you view this video. My people, kwa maisha sijui mtu anafika mahali anakaa mwenye amerogwa, sijui shida inakuwa wapi na wanadamu, kwa sababu unapata mtu anafanya kazi yake vizuri. Anyway, iko hivi, Officer Charles kwa Senior Dev all along ndio nimekuja kugundua kumbe jamaa it's like alikuwa ametumwa, hakuwa amekuja kwa mission ati kusaidia, ndio alikuwa amekuja kuleta majanga kwenye mission. Na kulingana na maneno ya Elvis alisema kuna ma YouTubers Bravo hutumia ili mtu akifuatilia mission ama kesi fulani, Bravo hutumia hao ma YouTubers waanze kucreate ma contents ama scripts kuonyesha hiyo mission ni kama haiko, ni kama iliisha, yani mwaelewa. So ndio nimekuja kugundua pia maofisas wanatumika na Bravo, yani wakiona uko kwa mission fulani wanatuma maofisa fulani. Kama Officer Charles ni alitumwa na Bravo, wakati wanaona hiyo kesi inaendelea, wanatuma huyo ofisa aenda asemaje, mimi nitakusaidia kwenye hii kesi. And that's why tunaona Officer Charles wakati aliingia kwa Senior Dev, kumbe jamaa alikuja na uzuri, but ile uzuri ya kupretend, yani you are a pretender. Eh? Watu wakuone wewe ni mzuri, imagine hadi watu wanakupenda, yani unajifanya mzuri but yani wewe unajifanya kuwa mzuri but in your heart my friend, wewe ni mbwa mwitu anaweza kuma anytime. Officer Charles kumbe alikuwa anatumika na Bravo. Alikuja kwa mission ya Senior Dev akasema atamsaidia, and baadaye ndio huyo tunaona amemgeuka, ama amemsaliti Senior Dev, which is very bad. So jamaa tumeona after kumsaliti ama kumgeuka Senior Dev, jamaa sasa anakuja revenge. So nashangaa hii revenge anakuja kiaje? Anakuja kurevenge Senior Dev kiaje when he was a betrayer? Kumbe jamaa alikuwa ametumwa. So mi nashangaa kwa nini Senior Dev alisema that time alikuwa anaishi msituni for 5 days. Senior Dev akasemaje ati Officer Charles alikuwa anamwacha msituni anaenda. Kumbe Officer Charles alikuwa anaenda kumeet wale magaidi na kupanga mipango zao. Yaani ni Mungu alikuwa na Senior Dev, kwa sababu Senior Dev kama ingekuwa kifo angekufa that time alikuwa msituni na Officer Charles. But ni kama target yao, kama kwa mfano vile Elvis, maneno ya Elvis anaongea, target ilikuwa kumpata Officer Fred, DCI Frederick. Yaani ndio ilikuwa target yao, walikuwa wanataka Officer Frederick. So sometimes vitu hufanyika na Mungu huingilia kati, kwa sababu wakati pale alisema alipigwa risasi, kumbe alikuwa na msumari. Kama hangedungwa hiyo msumari, yeah? Ama kama hangepigwa hiyo rubber bullet ama hiyo msumari, I am imagining what could happen to Senior Dev kwa hiyo kichaka na ni usiku, and yet jamaa alikuwa kwa mission. And I'm just imagining Senior Dev peke yake na huyu mwenye ako naye, ofisa mwenye ako naye ni betrayer, kumbe anambetray. Yaani Senior Dev angemaliza maisha yake, saa hii hatungekuwa tunaongea juu ya Senior Dev. Yaani ni Mungu anapenda Senior Dev na Mungu ana protect Senior Dev. Kama ameepuka, ni yeye alikuwa anatafutwa.
Ajitokeze ndiye babake atolewe, na bado jamaa hakuwa anashikika. Basi Senior Dave ako na Mungu. Na tunaona Charles sasa ndio amejoin magaidi. Imagine an officer, mnajiita ma intelligent officer. Sijui wengine hakuna akili ama ni kuzaliwa na kupitia masamadi ama shida iko wapi? Akili zilienda wapi? Wewe umeacha kuwa ofisa, umejoin genge. Yaani umeacha kazi yako, umejoin cultic people, cultic altars. Watu wa Illuminati, umetoka kwa kazi yako, umejoin Illuminati. Yeah? Na these people nimekuja kugundua nini? Wako na maroho ya pesa, wanakusukumia maroho za pesa. Unaona? The moment Officer Charles alipewa hongo ya 2 million, that is when akili yake ilichukuliwa. The moment unaguza hiyo do, ndio akili yako inachukuliwa. Now you start concentrating on them. Yani you just feel like I have to go to their territory, I have to join them, you know? Hani nashangaa, kwa nini? Bravo alisema Chambe ako na 9 million, ati alikuwa anahesabu 9 million. Na hiyo wakati mliona ni mvua ilikuwa inakuja mbio ikinyesha. Na 9 million Chambe anahesabu peke yake. Nyinyi, hiyo 9 million iko kweli? No, hiyo 9 million hakuna. This jamaa Bravo anakutumia roho ya pesa. Yaani akisema uko na 20 million yangu, utaitikia my friend. Utaitikia uko na hiyo do na hauna do. Hata Elvis alipoombewa akaanguka chini, alitaja pesa. You know? So, nakumbuka hawafanyangi transaction kwa simu. Hawafanyi transaction, wanakupea pesa. Meaning, the moment unaletewa hiyo pesa, the moment wamekuchukua. So, naona sasa Officer Charles amemwacha Mungu, ameenda kuabudu na Bravo, ameenda kujoin Bravo. And Bravo is tuseme is a Freemason or tuseme kama ni hiyo Illuminati. Ameenda amejiingiza ndani. Hadi mjamaa anatoa socks, anapiga magoti chini, anachukua kiapo, anasema aje atatumikia Bravo, atakuwa mwaminifu kwa Bravo. Hadi unasikia ati au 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 stupid. Shindo katika jina la Yesu. Na the moment Charles ameingia pale, kumbukeni kazi yake imeisha. Hakuna vile utaingia genge na utoke tena tunaenda kazi. Kwa sababu wanajua unaenda kusema siri zao wapi? Nje. So ni hapo. Nakumbuka amejipeleka, hujui nini inaweza mfanyikia. Wanaweza muitisha hata familia yake, wanaweza anza hata kuchukua mali zake. Hiyo ghorofa alikuwa anatuonyesha na hiyo gari yenye alikuwa anatuimaginisha kwa akili zetu. Wanaweza enda kuchukua muitishe land title deed, hizo vitu, wampe madawa nini, achanganyikiwe, waanze kusema kila kitu, then waende familia yake iangamie. So ona amerisk maisha ya familia yake, maisha yake pia yeye mwenyewe amerisk. Sijui ni uchawi ama sijui ni nini. Anyway, siwezi hurumia for now. Hata hiyo bonde nilikuwa namshikia mwanzo iliisha, niliangusha chini. For now, chenye naweza hurumia for now, nahurumia wale watoto niliona wanabebeshwa magunia, watoto wadogo, vijana wadogo ambao inafaa wakuwe shule. Hao ndio naweza hurumia. Lakini huyu mwanaume mwenye ameshaizalisha siwezi hurumia, wacha aende. Akikufa wakipigana wenyewe magaidi wenyewe uane, it's better let them die. But mimi huruma yangu nahurumia watoto hao vijana ambao wamechukuliwa, wananyanya maisha yao pale ni ya ufungwa. Na wamefungwa ndani ya madawa, ndani ya Illuminati, akili zao zilishachukuliwa, their souls zimeenda. Hao ndio watoto naweza hurumia. Kwa sababu huwezi jua walikidnapiwa ama kuliendaje. Na hawa watoto vijana walikidnapiwa. That's what I know. So my people, sio poa. Kama umeamua kusaidia mtu, msaidie na roho moja. Do usimsaliti. Usisaliti mwenzako. My people, bye bye. Kama huja subscribe, subscribe to Nelly TV Updates. Bye bye. Mshinde poa.